Mashirika ya kutetea haki za binadamu yameshtumu mienendo ya maafisa wa polisi dhidi ya waandamanaji Ijumaa iliyopita. Mashirika hayo chini ya kikundi cha kuangazia mabadiliko katika idara ya polisi yanasisitiza kwamba maafisa wa usalama walitumia nguvu kupita kiasi, na sasa ametoa wito kwa mamlaka ya kuangazia utendakazi wa polisi IPOA na ile ya kuchunguza nidhamu kuzamia maandamano ya siku ya Sabasaba na kuhakikisha haki inapatikana kwa watu sita waliopoteza maisha yao. Hassan Mugambi ana taarifa hiyo kwa kina.
Matukio yaliyofuata maandamano ya Ijumaa iliyopita ambapo aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga alijipata katika wingu la vitoa machozi yalivutia ghadhabu ya mashirika ya kutetea haki za kibinadamu ambayo sasa yanataka maafisa wa polisi waliohusika kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Mashirika hayo chini ya mwavuli wa kikundi cha kuangazia mabadiliko katika idara ya polisi yanadai kuwa maafisa wa polisi walikiuka haki za kimsingi.
When you tear gas Chief Justice Emeritus and Senior Counsel of over 80 years going to represent their clients at Central Police Station, that is a total disregard of our constitution. Is it demeaning the legal profession who are legally practicing?
Mutunga alikuwa miongoni mwa wanaharakati waliokuwa wakishinikiza kuachiliwa kwa waandamanaji waliokamatwa katika maandamano ya siku ya Sabasaba. Mashirika hayo yakitaka uchunguzi wa kina kuanzishwa na asasi zote zilizopewa majukumu ya kuchunguza nidhamu ya polisi ili haki ipatikane kwa familia za watu sita waliopoteza maisha yao katika maandamano ya juma lililopita maeneo mbalimbali ya taifa hili.
When we protect the rights of people who have been violated by the police, it does not mean that we are on opposition. It means that we are protecting the rights of human beings.
Watetezi hao wa haki za kibinadamu sasa wanasisitiza kuwa wakati umewadia kwa Inspekta Jenerali wa polisi kufanya kazi yake ya kulinda maisha na mali ya Wakenya.
And that every Kenyan, regardless of who you are, which political position you take, you are a Kenyan protected under our constitution.
Wakereketwa hawa sasa wanashikilia kuwa watakuwa mstari wa mbele kuweka katika mizani nidhamu ya maafisa wa usalama hapo kesho wakati wa maandamano, huku wakitoa wito kwa wanasiasa pia kukoma kuchochea ghasia. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.